Kimoja ambacho huyu mtumishi wa Mungu leo atakifanya katika ulimwengu wa roho kisiwe na matokeo. Leo utatoa sadaka ni kumsaidia mjane mmoja, huenda kuwa hata ukasahau miaka mitatu na haukuona faida yake, lakini ikafika mwaka wa tatu ukaja kupata thawabu kupitia kile ambacho ulimthamini yule mjane, tena ulimpa 500, lakini hata hii 500 inayotolewa kanisani ina matokeo yake. Sasa hakuna ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho kisichokuwa na matokeo. Kila ambacho Mkristo anakifanya kina matokeo. Kila ambacho Mkristo wa leo anakifanya kina matokeo. Haleluya. Kwa hiyo kwamba kama leo umeamua kuwa mwanapartner, tofauti na hapa duniani, kuna thawabu ya huyu mwanapartner huko mbinguni. Hasa ndio maana ninakwambia hivi, hakuna ambacho kinafanyika ambacho kinamhusisha Mungu au kinahusisha imani. Chochote ambacho kinahusisha imani kina matokeo hata kama hakipo. Understand me? Chochote ambacho kinahusisha imani kina matokeo hata kama hakipo. Kwa lugha ya Kiingereza naweza nikakwambia hivi, hata kama it does not exist. Haleluya. Sasa chochote kile ambacho kinachohusisha imani kina matokeo. Kila ambacho kinahusisha imani ya Mkristo kina matokeo hapa duniani leo. Okay. Leo katika last kwanza tuanze kwanza katika wiki ambayo iliyopita tulijifunza kwa kina sana juu ya nguvu ya maneno na tukafuta kila hatia ya hukumu katika ulimwengu wa roho. Tukaona ya kwamba ulimwengu wa roho kila sana kila siku unamaanisha. Ulimwengu wa roho haujui wala hautambui utani muda wowote. Ulimwengu wa roho kila wakati unamaanisha, na kila wakati unajua Mkristo anafahamu anachokifanya. Hivyo unachokifanya kina matokeo hata kama hujakiwekea umaanani au haujatilia umaanani, kina matokeo. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Leo utakuja hapa kanisani, utachukua hiki kiti, yani hiki kimoja tu, na labda ukakifuta basi kama kina bablish, mtu ameweka bablish hapa. Huyu ambaye aliweka bablish, kuna matokeo ya kile ambacho alichokiweka kwenye kiti. Hata kama sio leo, atakuja kuona na yeye pia kesho, na yeye pia anaanzisha biashara, anashangaa huyu anayesimamia biashara anakula bablish kama vile sijui ni ng'ombe kafunguliwa huko ndani, na kila hatupi nje kwenye kiti. Akipanda kwenye gari lake, kwenye gari chini ya siti nini, anakubandikia bablish. Kumbuka ni nini? Aliwahi kubandika bablish siku moja kwenye kiti cha wapi? Cha kanisani. Kwa hiyo kila ambacho kinachofanyika ambacho kinahusisha imani kina matokeo. Ndio maana leo kuna mzee tu mmoja ambaye sio mwana maombi, hajui kuomba, hajui lolote. Anaweza labda kama kumtokea kama mtoto wake kwamba wewe nakulaani, hutafanikiwa maishani mwako. Huyu mzee hana upako, hajui kuomba, huenda kuwa hata kanisa pia halifahamu, lakini amemlaani huyu na kweli maisha yake yote yakafanyaje? Yakaharibika. Kwa nini? Amehusisha imani. Oho. Kumbe unavotoa fedha yako kama mwana partner, lazima uweze kujua hauisaidii madhabahu, haumsaidii prophet. Kama ulikuwa una ufahamu, kuanzia leo uhamishe kwenye ufahamu wako, kwa maana hutapokea. Lazima uweze kuwa na ufahamu ya kwamba cha kwanza, kila ninavyotoa, kila ninavyofanya kila mwezi, ninampa Mungu. Tena sio kumpa Mungu tu, unamkopesha Mungu. Maana yake kuna siku itakayorudishwa. Mungu hatoi riba, lakini atatoa sio faida, bali itakuja na matokeo zaidi. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Sasa leo huyu mmoja amekuja yeye akabandika babish, lakini kuna mmoja ambaye yuko hapa ndani leo akaja akaibandua ile babish, akashangaa tena hata itoki, akatumia funguo wake wa nyumba au wa ofisi au wa gari kubandua nao. Kwa wakati anabandua ile babish mpaka ufunguo wa gari ukavunjika. Huyu mtu atakomplain kwamba kama ningejua ningeacha tu, lakini no, tayari ameshafanya kwenye nyumba ya Mungu. Kile kitu ambacho amekifanya hata kama kimemuumiza kina matokeo. Ndio maana huenda kuwa alivunja ufunguo wa toyo kwenye kiti, Unashangaa baada ya wiki anapata funguo wa VX kwa njia rahisi. Hasa hivyo, kila ambacho tunakifanya kwenye ulimwengu wa roho kina matokeo. Umeamua kuwa yaani leo kama kuwa mwana partner, maana yake ni nini? Umejidhatiti kufanya kazi na Mungu au umesimama na nabii wa Mungu, kuna matokeo. Sikiliza. Leo kuna mtu ambaye hapa kanisani kuhubiri kama mimi hata katikati ya wiki hawezi, lakini yeye kuposti matangazo ya kile ibada anaweza, kuwakaribisha watu anaweza. Hata huyo ambaye anaichukua tangazo kwenye group, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, popote, akaliachilia kwenye status yake, anaweza kuona kwamba okay, labda kama nimefanya hivi prophet ataona, atafurahi tu. It's okay. Sasa kweli nitaona nitafurahi, lakini kile ambacho amekiposti kina thawabu, kina matokeo. Hata kama hataona kwamba nimeposti na mimi ikawa hivi, no, lakini ipo baada ya wiki, baada ya siku tatu, baada ya mwezi, kile ambacho alikipost kitamletea matokeo. Sasa unatoa 1000, unatoa 10,000, unatoa 5,000, unatoa 20, unatoa 30, unatoa 50, unatoa laki, unatoa 500,000, unatoa milioni, milioni 5, milioni 10. Kila mmoja kuna thawabu yako kwenye kila namna ulivyotoa kwa moyo wako. Nisikilize. Viwango vya utendaji wa kazi ya Mungu ni mmoja. Aliyetoa 10,000, aliyetoa milioni, thawabu wanaopata wote ni mmoja, waliwezesha kazi ya Mungu kusonga mbele. Japo hata kama viwango vya kiutendaji vitatofautiana, na utakuta ni kwa sababu ya viwango vya kimaisha walivyotofautiana. Elewa hili. Partners zote Mungu anawapa thawabu moja, lakini huenda kuwa viwango vya ile thawabu kuonekana vikatofautiana, na hii ni kwa sababu ya aina ya viwango vya kimaisha walivyo navyo. Leo kuna partner anatoa 20,000 alafu anamsihi Mungu nipe bajaji ambayo ni ya biashara. Sasa angalia, huyu ametoa kule 20,000 atapata bajaji ambayo ni ya biashara. Lakini kuna mwingine hapo hapo alitoa 100,000 au labda kama alitoa 500,000 au milioni kulingana na uwezo wa kifedha alionao, akamsihi Mungu, Mungu naomba nipe labda kama ni Scania moja la biashara. Sasa angalia, huyu ambaye aliomba bajaji kupitia 10,000 yake aliotoa alipata bajaji. Huyu aliyeomba Scania kwa sababu alitoa pia na yeye pia 500,000 kulingana na kiwango cha kimaisha alicho nacho, akapata Scania. Itaonekana kwamba viwango vya kiutendaji ni tofauti, sio tofauti, bali viwango vya kimaisha wanaotoa ndio ambao vimewatofautisha kwenye utendaji wa Mungu. Halo. Kitabu cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo 19:27. Kitabu cha Mathayo 19:27. Mathayo 19:27. Mathayo 19:27 kinasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Swali hili ni swali ambalo la kimtego sana, kwa kwamba okay, Yesu, mimi nimeacha kazi yangu, mimi nimeacha kuvua samaki, nimekufuata ili leo niweze kutumika na wewe. Sasa nimekufuata nitumike na wewe Prophet Cornelius, nitapata nini? Okay. Nimekuambia hivi, kila unachokifanya ambacho kinahusisha imani kina matokeo. Listen to me very careful. Kila ambacho unakifanya ambacho kinahusisha imani kina matokeo. Petro alitafuta kuona matokeo ya yeye kutembea na Yesu tu. Oh my God. Petro yeye kazi yake ilikuwa ni kama ya Isaac. Sawa basi tukuone mtumishi, umependeza. Shati jipya hilo. Okay, sawa. Hallelujah. Sasa Isaac yeye kila mahali mara nyingi yuko na prophet. Na tena mara nyingi ndiye anayeniendesha hata kwenye safari, kwenye huku tukiwa kwenye huduma na vitu vingine. Hasa yeye kama. Haleluya, mpige basi makofi, acheni wivu. Okay. Sasa kwenye hichi ambacho yeye anakifanya, anategemea kupata matokeo. Hata kama sitamlipa basi, anategemea kuona malango ya kifedha na kikazi na project yanafunguka kwa sababu Anatumika na nabii wa Bwana. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Sasa Isaac leo ameacha kazi, ameacha kila kitu, anasema kwamba prophet, mimi nimeacha yote, nimekuja kutumika na wewe. Sasa leo nimeamua kutumika na wewe. Kwenye hivi kutumika, ninao familia, ninao watoto, ninaye mama, ninaye baba, ninaye dada, ninaye kijana, kuna mtoto ambaye namsomesha, nitapata nini basi? Sasa yeye Petro alipewa jibu kulingana na kile ambacho alichokuwa anakifanya. Kwa maana alipaswa kuweza kujua fedha na dhahabu vinatoka kwa Bwana. Sasa kwa sababu haya yote chanzo chake ni kwa Bwana, ilimbidi aweze kuamini na kufahamu kwa ya kwamba nimeamua kutumika na Yesu, basi nitapata ambacho kitazidi kile nilichokuwa nacho mwanzo. Are you hearing me? Oh my God. Sasa Petro anamuuliza Yesu kwamba okay, mimi ninatumika na wewe, nitapata nini? Kuonyesha kwamba nini? Kila ambacho tunakifanya ambacho kinahusisha imani kina matokeo yake. Sasa leo umechagua kuwa mwana partner wa madhabahu hii, au umeamua kupartner na prophet wa Mungu. Kuna matokeo ya wewe kupartner na prophet kwenye madhabahu au kwenye huduma. Hivyo moja kwa moja basi, kwa sababu ulikuwa kama unalipa milioni 1, ukasema kila mwezi nitatoa 100,000 kwa Bwana, ikabakia shilingi ngapi? 900,000. Ukiangalia matumizi yako yote sasa, katika ile bajeti ambayo uliokaa nao miaka mitatu ukiwa unalipwa milioni 1 kazini moja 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 miaka mitatu, ilikuwa hata milioni 1 haikutoshi. Sasa leo majukumu tena mengine ambayo ni 100,000 unaitoa kwenye ile milioni. Kama ulivyokuwa na milioni ilikuwa haikutoshi, umepunguza 100,000. Je, hali ya huyu mtu tunategemea itakuwaje? Mbaya zaidi kiuchumi na kimaisha, si ndio? Sasa Petro swali ambalo aliuliza ni kama la kwako. Prophet, nimepartner na wewe kwenye huduma, nitapata nini? Kuna thawabu ya kila anayepartner na mtumishi wa Mungu. Hello? Hello? Kile kitabu cha Mathayo 10:40-41, Mathayo 10:40-41, Mathayo 10:40 na 41 kinasema hivi: awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Pause tu hapo hapo. Okay. Kwa hiyo kumbe moja kwa moja tayari umeamua kupartner na nabii wa Mungu. Kumbe utapokea thawabu ya kupartner na nabii. Kama hawa wao ni walimpokea tu nabii wakapata thawabu. Kumbuka thawabu ya nabii ni kufanikiwa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 kinasema kwamba wakaamka asubuhi wakaenda mpaka kwenye jangwa la Tekoa. Yehoshafati akasimama akawaambia, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika, waamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kumbe kila anaye partner na nabii wa Mungu amejiwekea assurance ya kufanikiwa. Sasa wewe mwana partner, ule partner na Prophet Cornelius leo, kuna thawabu yako, sio bure. Toningo tayari? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Okay. Kumbe leo basi umepartner na Mungu kwenye madhabahu. Kama kazini kwako hujawahi kupata promotion miaka 5 au 4 au 3 mpaka leo, unapaswa ulivyoanza kupartner uanze kuona hatua za maongezeko. Kama ulikuwa unafanya biashara haziendi, unapaswa kuanza kuona hatua mpya za kibiashara kuanzia sasa. Kama ulikuwa hauna kazi na ukaingia kwenye partner kwa imani, unapaswa kuaminishwa kwamba sasa kwa mwezi utaipata hii na zaidi. Kumbe uliahidi 100,000, unapaswa kupata 100,000 hata ambayo iliyozidishwa mara 7, ili uweze kumtolea Bwana na uwe na faida ya kujitoa kwa imani yako kwa Bwana.
Unanielewa mtumishi wa Mungu sasa? Sasa Petro yeye anasema kwamba Bwana, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Nimesema hivi, ni kupokea thawabu kuviendea viwango vipya, kupokea thawabu kuviendea viwango vipya vya kifedha. Sasa Petro alitegemea kwamba nimemfuata Yesu nitapata zaidi, yaani kwa ufahamu tu wa kawaida alitegemea kwamba nimemfuata Yesu nitapata zaidi nilivyokuwa. Kumbe Mkristo unayeamua kumfuata Yesu leo, kuna kitu ambacho ni cha kipekee unapaswa kukipata tofauti na wanadamu wengine. Halo, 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 halo. Mgeukie jirani yako mwambie upo mama. Usije kuta ni baba alafu ukamuita mama. Haleluya. Haleluya. Kuna hata kufahamu kidogo umepata sasa? Ha? Okay. Sasa unapaswa kuweza kujua hivi, Mungu anavyokupa fedha, fedha ni jaribu. Fedha ni jaribu. Mungu anavyokupa fedha, anataka kuona matumizi unayofanyia nayo mwanzoni kabisa kwa utukufu wake. Ndio maana leo unapata mpango kununua gari, kweli unaenda kuchukua mkopo, kweli Mungu anakupigania haswa ule mkopo unaupata. Unasema hasa nimepata milioni 10. Hey, kwenye milioni 10 baba, hata kwenye hii 10 hata kama nikitoa 10,000 sadaka, hapana. Sasa Mungu anakupima aone ufahamu gani ulionao juu ya ishu ya ulimwengu wa roho na matokeo ya utoaji. Mungu anakupa milioni 10. Kumbuka kwenye mkopo hatutoi fungu la 10, lakini tunatoa dhabihu au shukrani. Kumbuka hilo, nashika hilo kama ulikuwa hujui. Kwenye mkopo hautolei fungu la 10. Utatolea fungu la 10 faida ya ile ulioipata baada ya kuwekeza ule mkopo. Halo, halo. Tumalize bado umechoka? Okay. Sasa kwa Mungu anavyokupa hivi, anataka aone kwamba okay, nimempa leo milioni 10. Je, atanipa sehemu gani? Atavunga alafu aseme kwamba Mungu, mimi nitakupa hata kwa wakati mwingine bwana. Mungu, nikipata nyingine nitafanyaje? Nitatoa. Naona namba 4, milioni 4. Baba huyo kaka. Milioni 4 hii ni nini? Naona milioni 4. Unahitaji, unadaiwa, iko wapi? Unaidai wewe?
Nahitaji.
Unahitaji. Mbona kuna mwenzako ambaye aliyekueleza juu ya kwamba kuna mahali fedha zinapotoka, lakini haifiki milioni 4, ilikuwa ni milioni 2. Tena muweze kugawana akiwa anataka 500,000 kwenye hicho ambacho mlikuwa mwenda kukipata. Na?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Okay. Kitu kimoja Mungu anafanya kwako leo, utapokea haya mafuta ya kwenda kutimiziwa hii milioni 4, na utaipata kwa njia rahisi sana ili uweze kuwekeza. Kaa tu kwanza, kaa kwanza. Sasa mtumishi wa Mungu, kwenye kile ambacho tunafanya jamani, kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakupima, anataka aone ya kwamba okay, nimekupa leo baka milioni 10, utanikumbuka cha kwanza au utakumbuka mahitaji yako. Sasa huyu mtu moja kwa moja hata kutoa 20,000 tu aende kutoa kwamba Mungu, hii ni dhabihu yangu, huyu mtu akumbuki, anasahau kwamba Mungu asante umenipa yote, anakimbiza kwenye gari. Moja kwa moja amejaribia uaminifu kwa Mungu. Haleluya. Huyu mtu moja kwa moja amejaribia uaminifu kwa Mungu wa kupewa kwa mara nyingine. Kwa hiyo mwanapatna, unapaswa kwamba sio kutoa tu kwa sababu ya kwamba unapaswa kutoa kwa mwezi.
Hebu ruhusu ya kwamba hii partnership donation iwe ni first priority unavyopata fedha. Mungu, hichi ni kipimo kwako ambacho kitamsababisha akupe tena zaidi kwa sababu ya kumtanguliza yeye. Zaburi 66 mstari wa 10. Zaburi 66 mstari wa 10. Zaburi 66 mstari ule wa 10, wa 10, wa 10, wa 10, wa 10. 66:10. Kinasema hivi: kwa maana umetupima e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Umetujaribu inavyojaribiwa nini? Kwa hiyo kumbe fedha inavyotolewa kwenye maisha ya Mkristo, hili ni jaribu. Mungu anavyokupa fedha, anakupa fedha kama jaribio akuone, okay, leo nimempa milioni 1. Cha kwanza atakumbuka rejesho au rejesho la Mungu kwanza. Moja kwa moja utasema kwamba Mungu anaga yeye shida, Mungu atasubiri tu, nitatoa yani hata tarehe 20, ngoja kwanza nifanye kwanza hii. Moja kwa moja unafanya hivi, kumbuka ulimwengu wa roho umekununia. Halo. Okay. Mafanikio ya Mkristo ya kifedha yanatokana na furaha ambayo ulimwengu wa roho unao juu ya huyo Mkristo. Mafanikio ya kifedha ya Mkristo leo yanatokana na furaha ambayo ulimwengu wa roho unao juu ya huyo Mkristo. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili kama sura kwanza 29 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati kama sura kwanza ni wa pili 29 mstari wa 9. Ni Mambo ya Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza 29:9. Nyakati wa kwanza 29 ule mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi aliye kuhani naye akafurahi kwa furaha kuu. Kitu ambacho kimetokea cha kwanza, hawa watu kwanza ambao wao waliotoa wametoa kwa furaha. Kama utatoa partnership kwa kujuta kwamba ui jamani, mimi nilijicommit tena huko ya nini jamani, yaani mwisho wa mwezi unapambana. Ukiona ya kwamba unaumia kwenye kutoa partnership, jua ya kwamba haina matokeo, better you leave it. Sasa furaha ya mimi kuhani leo kufurahi kwa sababu ya kwamba hawa watu wa Mungu leo tumejitahidi, kodi imelipwa kwa mapema, baka kama vyombo ni vizuri au baka kama kanisani pamependeza. Moja kwa moja furaha ya Daudi ilikuwa ni neema kwa hawa watu waliotoa. Lakini hawa pia ambao na wao pia walitoa kwa furaha. Sasa anayetoa kwa furaha lazima aone matokeo ya kile alichokitolea. Kwa maana furaha ya kuhani ni mafanikio ya Mkristo. Haleluya. Haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo furaha ya kuhani au ya mtumishi wako ni mafanikio yako, bali huzuni yake ni kudorora kwa mafanikio kwenye maisha ya Mkristo. Haleluya. Na ndio maana nikija nikiwa labda kama niko labda kama nina stress, labda kama nadaiwa ada, nadaiwa kodi, nadaiwa nini, nadaiwa kila kitu. Moja kwa moja ibada ya hiyo siku naweza nikaimbisha hata nyimbo ambazo ni za kuabudu, nikalia, nikagaragara na nyie pia mkajoin. Kumbe mimi huku nalia kwa sababu nadaiwa kodi. Ukajikuta na wewe unaingia rohoni. Kuna garagara na huyo ambaye anaililia kodi, Mungu ampe kodi, amefukuzwa nje au mama wake kampiga, na wewe pia unakaa kuungana naye. Jamani, baada ya leo ilikuwa ni very powerful. Umelia, machozi yamepungua mwilini, makamasi yamepungua mwilini, unarudi hauone matokeo, kwa maana kilichofanyika hakikuwa na furaha ndani yake.
Haleluya. Ndio maana siku nikija kama labda kama ina furaha, yani utakuta moja kwa moja pia hata ibada yenyewe pia itakuwa ni kifuraha furaha. Kwa sababu nikikwambia kwamba Mungu anatoa fedha moja kwa moja, siwaza kwamba nadaiwa fedha ya ada wala tayari nishakusha siku nyingi. Kwa hiyo nitakuwa ninao ujasiri kukuambia kwamba Mungu anayo fedha. Kumbe utoshelevu, furaha ya kuhani ni baraka kwa Mkristo. Hivyo wewe unayeijaza nyumba ya Mungu kwa baraka, mafanikio na furaha, ipo thawabu yako kwenye unachokifanya. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana. Paulo na wale wanawake ambao wao walisimama naye kwenye Injili, kuanzia wakati Paulo yuko gerezani, anatoka gerezani, anaingizwa tena gereza lingine tena kule Rumi. Paulo aliwasifia wale wa Filipi kwa kwamba hawa wote wao kila mmoja alikimbia, lakini ninyi wanawake peke yenu. Ngoja nisikupigie story. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Ninamaliza. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4. Filipi kuanzia mstari wa 15. Mstari wa 10. Kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 10. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 10. Kinasema hivi: nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu. Kwa ajili ya nani? Ya Paulo, si ndio? Paulo wako leo ni nani? Ni mimi tu, unao wengi. Ninajua kwamba yuko yule ambaye anaonaga sana. Kuna yule ambaye yani akiomba yani anarusha mate kama vile exhaust ya V8. Yani kuna huyu mwingine ambaye akikuangalia hivi, yani anaona paka kila kitu kwenye maisha yako. Kuna huyu mwingine ambaye yani yeye ni kataga tu basi tamaa na wake. Yani huyu anajua kufariji paka mwenyewe analia. Yani anakufariji huku akiwa analia. Moja kwa moja anajua kwamba una wengi package. Ila hebu leo acha madhabahu sasa. Katika ile package ambayo unayo, hebu chagua kwamba leo hii madhabahu moja acha inibarikie. Sema amina, usiogope, hawana shida wa kusikii. Oh, nitatengwa kanisani. Ajui asikii. Haleluya. Uko tayari kupokea thawabu ya kile ambacho unakifanya sasa kwa jina la Yesu? Haleluya. Okay. Hebu tumalizie hili jambo hapa. Mstari wa 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vitu vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema. Hebu angalia hapa hivi. Leo nataka uweze kujua chanzo cha neno partner lilitokea wapi. Neno partner lilitokea kwa Paulo. Paulo alikuwa na partners. Partners kwa Kiswahili maana yake ni washirika. Tukiacha neno cooperative, ushirika, cooperation, kushirikiana, lakini tukiongelea neno partners tunaongelea hao ambao kwa wanaoshiriki, wanaoshirikiana na tulioamua kupartner. Unanielewa? Hebu tuende sasa mstari wa 14. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki, mlipopatna na mimi katika dhiki yangu. Cha kwanza, kumbe hawa watu wao walipartner na Paulo kwenye dhiki ya nani? Ya Paulo. Mstari wa 15. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, enyi wana MGP, enyi wana Sakina, enyi wana wa Arusha, right? Ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Hebu angalia sasa. Hii kanuni ambayo ni ya utoaji haibadiliki. Tunaambiwa kwamba kutoa na kupokea. Sasa Paulo anasema kwamba hivi, kuanzia ametoka Makedonia, hakuna kanisa lingine ambalo lilishirikiana naye zaidi ya Wafilipi peke yao. Kumbe Pia alikuwa anao partners wa huduma yake. Ndio maana huduma ya Paulo ilienda kwa njia rahisi bila maumivu. Unataka uthibitisho nitakupatia. Lakini Paulo mwenyewe alikuwa anao partners wa madhabahu yake, partners wa huduma yake. Halo? Halo? Nitakurudisha kwenye Wafilipi, lakini kuhamisha mara moja tena kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 16:2. Nikuonyeshe partners mara moja wa partners wa Paulo. Partners wa Paulo. Kitabu kile cha Wakorinto. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 16 ule mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza 16 mstari wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa pili kinasema hivi: siku ya kwanza ya juma, naomba nianze mstari wa kwanza. Amen. Halo. Halo. Wakisanaanza mstari wa kwanza kinasema hivi: kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Okay. Sasa hili changizo ambalo la partners, kumbe hii issue ya partners Paulo alikuwa nayo kuanzia akiwa Galatia. Ameenda Filipi, anawaambia na nyie tena wa Filipi, kama nilivyofanya partnership na Wagalatia, hebu naomba nifanye na nyie tena leo. Mstari wa pili. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Okay. Paulo kamtuma kwanza Timotheo kama ripota kwa kwamba Timotheo, nenda huko kawaambie hivi, kila siku ya juma, kila siku ya kwanza ya juma, kila mmoja alete kadiri ambavyo alivyofanikiwa. Okay. Kwa Paulo ilikuwa kumbe ni kila wiki alikuwa ana partnership. Sasa sisi hapa tuna partnership ya kila mwezi. Paulo ilikuwa kila siku ya juma kila mmoja alikuwa anapeleka ili muda anavyokuja michango isifanyike. Aha. Kumbe adui wa michango leo kuambia kwamba naomba jamani mchango juu ya kodi Jamani bukubuku tu hata buku mbili mbili. Tumeweka issue ya partners kwa ajili muda ambao prophet anakuja kwenye ibada haongelei tena michango, anaongelea wewe kwenda mbinguni kuishi maisha matakatifu na kufanikiwa duniani. Jamani, sema basi hata amina. Sia watu. Hallelujah. Are you hearing me somebody? Okay, kwa hiyo sasa kumbe issue ya partners ilikuwepo kuanzia kwa Paulo. Sasa Paulo kumbe hii issue hakumalizia kwa Wakorinto tu. Kumbuka hii habari inayoonekana hapa ilikuwa ni kwa Wakorinto. Lakini kwa Wafilipi kumbe kwa wakati ipo kwa Wagalatia aliwaambia kwamba kwa Warumi nilianza hivi. Kafika Galatia akawaambia kwamba na nyie pia kwa Wagalatia tutakuwa na hii donation. Katoka kwa Wagalatia kaenda kwa Wafilipi kawaambia kwamba kwa Wafilipi kama nilivyokuwa nikifanya Galatia na nyie fanyeni hivyo. Aha. Kumbe tena alipomaliza kwa Wafilipi kaenda Korinto, tena Korinto wa kwanza. Kumbe kafika kwa Wakorinto kaambia kwamba jamani nyie Wakorinto na nyie pia kama nilivyokuwa nikifanya kila siku ya kwanza ya juma ilikuwa kuna hicho ambacho kinafanyika. Sasa hebu turudi katika Wafilipi 4 tukaangalie thawabu ya huyo ambaye alikuwa anafanya hivi. Kitabu kile cha Wafilipi 4 tuendelee mstari wa 15. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine liloshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Mstari wa 16, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Kumbe Paulo alikuwa na watu ambao ni wa aina mbili. Cha kwanza wa mahitaji yake, cha pili wa madhabahu. Hello, are you hearing me? Mstari wa 17, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Sababu ya kwanza, kuwasifia hivyo sio kwa sababu aliwasifia tu, no. Ni kwa sababu alikuwa anaona furaha. Kwa nini? Kwa yale mazao yaliokuwa yakiongezeka kwao. Kwa hiyo maongezeko ambayo wao walikuwa kila wakati anatokea kwao ilikuwa ni thawabu ya kile ambacho walikuwa wanamsapoti Paulo. Hebu naomba nirudie mstari wa 17. Anasema hivi, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Kumbe sio kwenye hesabu ya mmoja mmoja, no, ilikuwa ni hesabu yao wote, mpaka familia yake, mpaka uzao wake. Hivyo kwenye ile milioni 1 ambayo ulikuwa unapata mshahara, labda ilikuwa 100,000 ni matibabu ya mtoto, ni madawa, mtoto uwe mafua kohoe, upeleke kwenye madawa. Unavyopartner na Mungu, ile bajeti ya hospitali kwanza inakatwa. Ile bajeti ya vitu kuungua ungua ndani ina, kama unafuga panyabuku, panyabuku wanafanyaje? Wanaondolewa bila sumu. Waharibu taa, waharibu TV, wanaondolewa. Kwa nini? Umeamua kumpa fedha zako Mungu, wala sio kuyapa matatizo. Sasa kwenye mstari wa 17 Paulo anawaambia kwamba hivi, kuambia haya yote sio kwa sababu ninatamani cha kuona, hapana, no, ninafurahia hayo mazao yanayozidi kuwa mengi kwenu. Kwa hiyo maongezeko yaliyokuwa yanatokea kwa wale wa Filipi kwa vile ambavyo wao walivyokuwa wanatoa ilimsababishia mpaka Paulo awasifie na kuwaonyesha mlichokifanya si bure. Ndio maana nimesema kwamba hivi thawabu ni kama shukurani. Mimi nitakachokupa leo ni zaidi ya shukurani, ni zaidi ya kukuambia asante, ni zaidi ya kukupa zawadi, ni zaidi ya kukupa fedha. Utapata neema ambayo ni ya kuzidi kuwa na mazao mengi zaidi kwenye familia yako. Mstari wa 18 anasema hivi, lakini navyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendazo Mungu. Angalia mstari wa 19, ni kitu gani ambacho Paulo alikuwa nacho cha kuwapa wale partners? Angalia. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa kadiri ya nini? Utajiri. Kumbe tunaongelea issue ya fedha. Hello? Hello? Huu utajiri ambao ulioongelewa ulikuwa upo rohoni, lakini ulipaswa kuhamishwa mwilini. Biblia ina mifano zaidi ya 10 ambayo mimi ninaifahamu ya watu matajiri, na Biblia ikasema hawa ni matajiri. Nikupe mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni baba yetu wa imani Ibrahim. Kwenye Mwanzo 13 mstari wa 2 tunaambiwa kwamba hivi, naye Ibrahim alikuwa ni tajiri kwa fedha, dhahabu na mifugo. Fedha ilikuwa ni kati ya kitu ambacho kilimfanya Ibrahim kuonekana tajiri. Sasa huyu yeye Paulo anakuja kuambia kwamba Mungu wangu atawajazeni na vitu vyote mnavyovihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu ana utajiri wa kila kitu. Ana utajiri kumbe wa fedha, wa dhahabu na mifugo. Leo haufugi, leo unayo biashara. Utajiri kumbe ambao unaokuja nayo kwako pia leo ni kwenye biashara yako, ni kwenye ofisi yako, ni kwenye familia yako. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Wanipata mtumishi wa Mungu? Mtu wa pili ni Zakayo. Zakayo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni matajiri na ya ambapo hadi ule mkoa wake ulikuwa una haumpendi. Zakayo ameonyesha kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 2. Luka 19 mstari wa 2. Hello, hello. Are you enjoying the word? Una enjoy neno? Thank you. Love you. Because you love the word, I love you. Mzee, I love you. I love you jamani, kwa Kiswahili maana yake nakupenda. So ya nani? So ya wale. Unajua kama mtu mmoja, prophet ananipendaje mimi? Hallelujah. Hapana, I love you so ya kule tu. I love you jamani ni ya wote, maana yake nakupenda. Amen.
Kitabu cha Luka 19 mstari wa 2 kinasema hivi: natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Pause tu hapo. Yaani kati ya sifa ambazo Zakayo alikuwa nazo, alikuwa kweli ni mtoza ushuru, lakini ni nani? Kumbe watu wa Mungu ni matajiri. Yesu ruwa. Jamani, wewe ni tajiri hata kama mfukoni huna buku. Baada ya hapa utaipata katika jina la Yesu. Yaani hapo kuna mwingine anasema tajiri afu akaunti yangu inasoma 7,000. Hiyo 7,000 baada ya hapa itakuwa multiplied, itazidishwa zaidi ya mara 7 kama jinsi ilivyokuwa 7. In the name of Jesus. Nikimaanisha maana yake itaongezewa 07 huko nyuma. So nyuma mbele. Kumbe hata mko makini mnisikilize. Watu mliopokea 07 nyuma tunafuta kwa damu ya Yesu. Pokea 07 mbele katika jina la Yesu. I need your attention. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mfano mwingine ambao ni watatu kwa haraka sana ni ule wakati ambao Yesu alikuwa amekaa mbele ya sanduku la hazina. Alikuwa amekaa mbele ya sanduku la hazina, alafu anaangalia watu wanavyoweka sadaka. Ilikuwa ni kitabu cha Marko 12. Marko 12. Jamani namaliza eh? Naam? Nimalize tu eh? Okay, thank you. Kitabu cha Marko 12:41 kinasema hivi. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Angalia, hawa waliotia hawakuwa mabaya, hawakuwa ni watu wabaya, lakini tunaambiwa kwamba hivi kwa watu wao walipokuwa wanatia nini? Mapesa. Matajiri wakatia mapesa mengi. Okay. Kumbe utajiri ni first character ya maisha ya Mkristo. Utajiri ni first character. Ni moja kati ya sifa ya Mkristo. Kwa unavyompokea tu basi Yesu kwenye maisha yako, unabadilishwa. Sio kuwa muombaji tu, sio kunena kwa lugha tu, no. Unafanyika tajiri kama baba yako alivyokuwa tajiri. Hagai 2:8 amesema hivi, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama fedha na dhahabu ni mali ya awadadinyo. Okay, kumbe inaonyesha kwamba basi kama baba yetu ni tajiri, kumbe hata na wewe pia mwana wa tajiri, utajiri wa baba unapaswa kuurithi. Uko tayari sasa leo kupokea thawabu ya utajiri? Kwa hiyo kumbe thawabu ambayo leo unayoipokea ni ya utajiri. Paulo anawaambia hivyo watu ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni na kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri. What do you want today? Umepartner na Mungu, acha Mungu apartner na wewe kwenye mambo yako. Acha Mungu apartner na wewe kwenye biashara yako. Acha apartner na wewe kwenye hiyo kazi leo. Acha apartner na wewe kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo familia. Fedha zikaonekane. Kumbe kanisani kuwa na matajiri ni moja kati ya sifa ya kanisa la Mungu. Oh. Kanisa la Mungu jamani, sio kuwa na mchungaji kiatu ambao kimeachia hapo ikapigwa nyuzi zile za nguo. Sema jamani, wewe mchungaji jamani, yani yuko serious na Mungu. Anakosa hata muda ambao ni wa kuvaa. Yani kila siku yeye anakaa mlimani, anakuja kanisani. Jamani tumuombeni mtumishi wa Mungu anajitoa. We, sio kujitoa, anateseka. Mpe pole. Haleluya. Moja ya karakta ya kimungu ni utajiri. Hebu leo acha hiyo dry account leo ikajazwa na mafuta mabichi ambayo hiyo dry itaondoka na kuwa overflow.